Sitta alikuwa kiongozi mwenye msimamo thabiti, wenye manufaa kwa nchi yetu bila kujali urafiki au itikadi za vyama. Alikuwa ni msema kweli na mtenda haki, lakini zaidi alikuwa ni kiongozi mwenye hekima, mwenye busara kubwa na unyenyekevu usio kifani. Mbali na sifa zake za uongozi, kwa wengi wetu vijana alikuwa ni mlezi na mfano wa kuigwa. Lakini pamoja na kuwa na umri mkubwa, moyo wake na fikra zake zilijaa ujana, huwa na mapinduzi. Kwa hakika alikuwa mtu asiyeogopa mabadiliko na aliye tayari wakati wote na siku zote kujifunza mambo na mbinu mpya. Ndugu waombolezaji, tunapofunga ukurasa wa mwisho wa kitabu cha maisha ya marehemu Mzee Sitta, tunajifunza kwamba kuwa na moyo wa uchapakazi, uzalendo na moyo wa kujitolea. Aidha, tunajifunza uadilifu, unyenyekevu, upendo kwa watu wote na uvumilivu ambao marehemu alikuwa akiuelezea na kusisitiza kwamba viongozi hawana budi kuwa na ngozi ngumu. Hakika marehemu Mzee Sitta ametuachia pengo kubwa. Tutaendelea kumkumbuka daima na kuenzi yale yote mema aliyoyasimamia na kuyapigania. Tukitekeleza majukumu yetu kwa kasi kubwa na kwa kuzingatia viwango vya hali ya juu katika kuboresha maisha ya Watanzania, tutakuwa tunamwenzi Mzee Sitta. Tuendelee alipoishia kwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, tukitanguliza maslahi ya taifa mbele. Tuwe wazalendo kama alivyokuwa Mzee Sitta. Mheshimiwa Rais na ndugu waombolezaji wote, napenda kwa niaba ya serikali kumalizia kwa kutoa tena pole kwa mke wa marehemu, watoto, mama wa marehemu, wajukuu, pamoja na ndugu, jamaa, marafiki na wengine wote ambao wameguswa na msiba huu mkubwa. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie moyo wa subira na uvumilivu kutokana na pigo hili kubwa la kuondokewa na mpendwa wetu ambaye alikuwa ni baba, mume, babu, kaka na mhimili wa familia na kiongozi wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aweze kuipokea roho ya marehemu Mzee Samuel Sitta, spika mstaafu wa Bunge la Tisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na aiweke roho yake mahali pema peponi. Amen.